Rafiki, kuna kanuni kuu moja muhimu sana ambazo kuishi kila siku kama unataka kuwa tajiri kwenye maisha yako. Karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli ambayo kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako. Sasa leo nataka kuzungumza na wewe kitu kimoja kuhusiana na kanuni ya kuishi kila siku ili kuweza kujenga utajiri na mafanikio kwenye maisha yako. Unajua kwenye maisha kila kitu kina kanuni. 2 jumlisha 2 sawa na 4. Hiyo ni kanuni. Kitu kikienda juu kitashuka chini, hiyo ni kanuni. Kuna nguvu ya mvutano, kanuni, kanuni, kanuni. Sasa ukiona kuna neno unakwama kwenye maisha ni kwa sababu labda hujui kanuni au unaijua kanuni lakini unaipuuza. Inaweza kuwa hivyo. Sasa kwenye utajiri na mafanikio ipo kanuni moja ambayo iko wazi sana lakini watu wengi huwa haizingatii, lakini ndio kanuni ambayo imewezesha watu wote kuweza kufanikiwa. Kanuni ni ipi basi? Kanuni inasema hivi: jilipe wewe mwenyewe kwanza. Pay yourself first. Jilipe wewe mwenyewe kwanza kabla ya kumlipa mtu mwingine yote. Sasa iko hivi, kwenye kila kipato ambacho unakiingiza huwa unakitumia, si ndio? Unakitumia. Unakitumia kwa sababu kwa njia gani? Unawalipa wengine. Ukilipa kodi ya nyumba umelipa. Ukilipa nauli umelipa. Ukilipa kununua nguo umelipa. Ukilipa umeme umelipa. Kila kipato, fedha unaitoa unawalipa watu wengine. Sasa je, wewe ambaye umepambana kutengeneza hichi kipato ukipata, umejilipa nini? Umejipa nini? Hapo ndipo watu wengi wanashindwa kuelewa, kwambia simenunua nguo, nimevaa nguo yangu, nimejilipa. Ile fedha umeipeleka kwa mtu mwingine, umebeba muuza nguo, yeye ndiye ataitumia kwa maendeleo yake, au kama naye hana mpango ataipoteza vile vile. Na nataka kuambia nini rafiki? Nataka kuambia kwamba kwenye kipato unachokiingiza pamoja na matumizi ambayo utayafanya, kuna sehemu inatakiwa iende nje ya matumizi. Kile sehemu ya kipato chako ambayo itaenda kwenye maeneo ambayo yatakuzalishia na kuingizia kipato zaidi, ndio tunasema jilipe wewe mwenyewe kwanza. Sasa kwa nini kwanza? Sababu ni kujipa wewe mwenyewe. Yaani sio ile matumizi unafanya kwa ajili yako. Hata ukienda kula starehe, nimekunywa pombe, sio nimepati, nifanya nini? Hujajilipa bado. Unajilipa pale ambako ile fedha ambayo umeiweka pembeni inakwenda kuzalisha thamani, inaenda kukupa kipato zaidi bila wewe kufanya kazi. Hiyo ndio kujilipa wewe mwenyewe. Sasa kwa nini kwanza? Sababu kuna vitu viwili hapo, jilipe mwenyewe alafu kuna kwanza. Kwa nini kwanza? Sababu tunajua hivi, fedha huwa haikosi matumizi, si ndio? Yaani ukiwa na fedha matumizi huwa yanajitokeza tu wenyewe. Kuna watu wanasema kwamba ukipata fedha mara unasikia upigiwa simu kuna bibi yako kameza wembe si kijijini huko, tuma chochote. Kwa ukiwa na fedha inaenda. Kwa hiyo ukisema kwamba nitumie fedha alafu ikibaki ndio nitaweka akiba kuwekeza, umeshachemsha, umeshachemka, umesha kwenda na maji. Fedha huwa haibaki, matumizi yanazaliwa, yanazaliwa. Yaani umepata tu fedha, mara mtu kaumwa, sijui utakuwa usilipe kitu gani, mara sijui gesi imeisha, mara sijui umepigwa fai, mara sijui umeibiwa, umetapeliwa. Ushagundua hata matapeli hawatapeli watu ambao hawana fedha. Hata ukiwa na fedha unakaribisha mpaka hata matapeli. Sasa ili kuondoa hiyo hatari yote, sasa utakuwa ufanye hizo, utakiwa kwenye kila fedha ambayo unaipata pop pembeni unaojilipa, alafu inayobaki sasa ndio unaanza kuitumia. Unaelewa vizuri? Unatoa ya kujilipa, inayobaki ndio unaanza kuitumia. Ukiishi kanuni, hata kama ni shilingi 1000 tu umeipata 1000 hii hapa, ukatoa 100 ukaweka pembeni, alafu ukatumia nyingine, utafika mbali sana. Sasa kiasi gani cha kuweka? Inashauriwa angalau 10% ya kile kipato chako, kwamba okay, kwa shilingi 1000 niweke shilingi 100, kwenye 10,000 niweke 1000. Mtu akwambia hiyo 1000 yenyewe ni toshi. Okay. So weka 1%. Si ndio? Muhimu ni uweke kitu chochote pembeni, ujenge ile tabia. Sasa ile tabia kwanza, sio kiwango. Ukianza 1% ukaenda 2%, 3%, 4%, utafika mbali sana. Utafika mbali sana. Lakini je, uko tayari kuanza na kidogo? Uko tayari kuanza na kidogo sana na upige hatua? Kama upo tayari, na ukaribisha kwenye programu ya Nguvu ya Buku. Hii ni programu maalum sana kwako kwa ajili ya kukujenga kwenye eneo la fedha na utajiri. Ni programu ambayo utaanza na kidogo ulicho nacho, Utaweza kukiwekeza eneo ambalo ni salama na lenye ukuaji na utajenga utajiri ambao ni mkubwa sana. Cha kufanya, andika ujumbe wa neno lenye maneno nguvu ya buku kwenda namba 0678 977 007 na nitakupa maelekezo muhimu sana. Usichelewe rafiki, njoo. Kama una buku hapo tayari safari yako inafanya. Njoo tuishi kwa hii kanuni ya jilipe wewe mwenyewe kwanza, weka sehemu zote unajilipa na utapata mafanikio makubwa. Asante, utakia kila la heri.